Kitu ya kwanza nikakataaga, si nikakataa kesi. Kukataa kesi nikarudishwa remand, nikakaa 14 days.
Remand ulipelekwa wapi?
Si remand nilipelekwa tu hapa hivi. Hapa Giro.
Gilgil prison.
Gilgil. Mimi kupelekwa huko. Vijana venye nikaanza kukaa, si bado nimepata watu wengine huko hivyo. Pia wao wamekataa makesi. Unasikia huyu aliua mwingine, huyu naye alirape mwingine, unasikia huyu mwingine na yeye sijui huyu na yeye sijui alioshana sijui wapi do. Mimi nikasema, wakaniambia aje kijana wewe juu hii kesi yako wewe utafungwa miaka mingi. Na badala wakaniuliza wewe kwanza nani yako nyuma ya hii kesi yako? Nikamwambia mwenye ako na hii kesi yangu ni hata ni kampuni, sio mtu binafsi. Akaniambia, akani advise tu kama kijana, akaniambia wewe fanya aje wewe itikia kesi. Juu hata ukiitikia huwezi fungwa miaka zaidi ya 5. Akanipea hope, akaniambia aje. Juu kwanza kitu ya kwanza kusumbua madhi na doa ati nini nini. Juu tena sikuwa nataka kupea madhi yangu stress. Unajua mimi ndio first born na bado kuna watu wengine nyuma. Na mimi siwezi kudanganya, mimi sijui mzae, mimi sina mzae. Naona mimi sasa mimi ndio first born. Nikasema sawa, ina mambo. 14 days zimeisha. Kesi imerudishwa pale.
Kasomewa tena.
Nikasomewa tena, nikasema kusomewa mimi sikukataa. Niliitikia. Nikafunga.
So ulisomewa steering.
Steering. Nikasomewa bado niliua dugi yenyewe.